Baada ya kikosi cha Yanga kupoteza leo kwenye mchezo wake wa kombe la shirikisho Afrika kwa kufungwa mabao 2-0 dhidi ya US Monastir, uongozi wa Yanga umetoa tamko. Haji Manara, ofisa habari wa Yanga, kupitia ukurasa wake wa Instagram alionyesha matokeo ya mchezo ambao ulikuwa unaonyesha US Monastir 2-0 Yanga. Ujumbe wake ulikuwa unasomeka na alhamdulillah, hatujapoteza mashindano, tumefungwa katika mchezo wa awali ugenini. Wachezaji na benchi la ufundi pamoja na mashabiki wetu, wala msifadhaike, ndio part of football. Muhimu turudi nyumbani, tujipange na mchezo ujao na tuhakikishe tunapata ushindi wiki ijayo inshallah. Yanga katika kombe la shirikisho mchezo wake ujao Jumapili ni dhidi ya TP Mazembe ya DRC Congo. Kwenye mchezo wa leo Yanga ilikuwa bora kwenye upande wa umiliki ambapo iliweza kumiliki mpira 59% huku wapinzani wao wakiwa na 41%. Licha ya kumiliki vizuri, lakini Yanga ilikwama kupata ushindi na pointi 3 zimeelekea kwa US Monastir.